Wananchi wa kijiji cha Mnyangara wilayani Lindi wameulalamikia uongozi wa kijiji kwa kitendo cha kutosoma mapato na matumizi na kutowashirikisha kwenye masuala ya maamuzi. Malalamiko hayo wameyatoa kwa mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi wakati alipokuwa kwenye ziara kijijini hapo jana. Amesema uongozi wa kijiji haushirikishi wananchi kwenye masuala mbalimbali ya kufanya maamuzi yanayohusu maendeleo ya kijiji.
Tunaambiwa kuna wapokeaji 10 na ngapi, sisi tumewapokea. Yaani maana yake sio tuwajadili, yaani wao mkutano mkuu wa mapato na matumizi. Hata kwamba mkutano ulikuwa mkutano wa hivyo. Tunaambiwa tumewapokea. Ina maana sisi hadhi yetu kama wananchi iko wapi? Hayo matatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mwenyekiti wa kijiji hicho amesema uongozi wa kijiji umekuwa ukishirikisha wananchi kwenye shughuli na mikutano na kuwasomea mapato na matumizi kila mwaka.
Si kwamba sijawaita, niliwaita na hakuna mtu aliyopinga, wote walikuwepo, kwa sababu wangepinga si hela zao tusingewahi kuzitumia kwenye miradi hii. Lakini vile vile ninaweza nikasema kwamba labda kwenye matumizi kuna pesa zingine sisi, kwa mfano unaweza kukuta kupekea zahanati 90,000. Kwa hiyo unaweza kukuta kijijini inaweza kukaa hadi milioni 1, milioni 1.5. Tukilinganisha kutoka hapa kwenda kule, kwenye pesa kama hizi huwezi kwenda peke yako. Kwa hiyo unaweza kutumia hadi 60,000. Unaweza kuokoja yenyewe ya shilingi 90,000.
Mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya wilaya amesema baada ya malalamiko hayo ofisi yake ilituma wakaguzi na kubaini mapungufu na matumizi mabaya ya fedha za kijiji.
Fedha hazipelekwi benki. Ni milioni 2 tu na 380,000 ndio zilienda benki kwa kipindi chote cha mwaka mmoja na miezi 6. Kwa hiyo milioni 13 na laki 4 hazikuwahi kwenda benki, na hata matumizi yake hayakueleweka. Na zile ambazo zilizokuwepo hapa, zile milioni 2 na laki 3 na elfu 80, milioni 2 laki 3 na elfu 59 zimetumika, lakini ukionyesha kwamba nani kalipwa huyu, viambatanisho vile havieleweki.